Karibu tena Planta Media, kwa majina wananiita Yasini JR Mnazaleti, super egocentric boy. Hivyo karibu tena hii hapa Planta Media. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Cha kufanya, bonyeza neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele. Hii itakuwa tayari kwa ajili ya wewe kupata taarifa na information zote ambazo zitaingia hii hapa Planta Media. Michongo mithili ya rura, burudani na habari zote kedekede ziko hapa, zinadondoshwa hapa. Info zilizotufikia leo na habari zilizopo leo ni kuhusu msanii Ommy Dimpoz. Hii hapa ni kutokana na ile issue ya ilisemekana kwamba hapo nyuma ilikuwa kuna rumors kwamba mwamba jogoo haruki mtungi. Hiyo ni baada ya kuwa imesemekana kutoka kwa wana kibao, na hivyo mpaka Mr. Nay wa Mitego aliweza kufunguka na kuitaja katika nyimbo yake moja inakwenda kwa jina la Shika Adabu Yako. Aliweza kumtaja Ommy Dimpoz kwamba ni mmoja ya watu ambao hawaruki majogo zao, hawaruki mitungi. Hii ikiwa inamaanisha kwamba mshikaji hana kizazi na hawezi kuzazi na issue kama hizi hapo. Hiyo imetenguliwa na Ommy Dimpoz kwa dharau na kejeli na maneno ya kashfa kwa wale ambao walisema jogoo haruki mtungi. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Ommy Dimpoz ana mtoto, amezaa na mzungu na amethibitisha kwamba amepima mpaka DNA, mtoto ni wa kwake, na alikuwa anasema hizo ni salamu kwa wale wote waliokuwa wakimsnitch na kusema kwamba jogoo haruki mtungi, na amesema kwamba point ni kwamba alikuwa ana test tu mitambo, mengine atafuata whether naoa au haoi, ila alikuwa ana test mitambo na kuonesha kwamba yuko fiti. Pia zilisika rumors kwamba mshikaji toka alivyokuwa anaumwa alizidiwa sana mpaka alishiwa nguvu. Kwa hiyo alimuuliza inakuwaje kuhusu ulikuwa unaumwa and then kipindi unaumwa umepona tu, tunasikia kwamba kuna ujauzito, so wakati unaumwa na hiyo mimba imekujaje kujaje? Alisikika na kufunguka kwamba yeye alikuwa anaumwa koo na shingoni, sio kiunoni. So hiyo ndio jibu kwa fans wake ambao walikuwa wakiuliza swali kama hili hapo. Pia kuna mchongo ambao ulikuwa ukiendelea hapo jana na GSM Mall waliingia mkataba na kumchukua Ommy Dimpoz kuwa kama ambassador au mwakilishi ambassador katika GSM. So ni tukio la kihistoria pia kwa sababu makampuni mengi kama unavyojua yanachukua wasanii toka nje kuja kuwafanya maambassador, lakini haijawahi kutokea mara kwa mara sana wasanii wa Bongo kuchukua kuwa maambassador. GSM Mall ameweza kujaribu na kusaini mkataba hiyo jana na Ommy Dimpoz kuwa kama ambassador wa GSM Mall, duka ambalo lauza vitu kede kede, kuna nguo, kuna sneakers za kutisha, pamba kali za kufanya wewe ukashine kwa vijana hapa town. So hivyo jana alikuwa akisaini mkataba kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na GSM Mall. Pia jana kulikuwa kuna free Photoshop na Ommy Dimpoz. Ukifika pale unanunua kwa discount ya 70% na vitu kama hizo hapo. So wengi walifika pale na ilikuwa ni story kitaa, maana kila mmoja alitamani kufika pale, fans wake kupiga naye picha na story moja mbili tatu. So dili ambalo limeingia karibuni hapa ni hila hapo. Hivyo jana ameweza kusaini mkataba na GSM. So na story kadhaa kadhaa zinaendelea. Pia Ommy Dimpoz alionekana kumiliki gari yenye thamani ya kubwa sana, ni Range Rover ngapi kama sikosei, na wengi walitoa rumors kwamba huyo mzungu ambaye amezaa naye ndo kaweza kumnunulia, ila mshikaji akasema hapana, hilo gari alilinunua ni kabla hajapata ugonjwa wote, na baada ya kuwa ameumwa hakuweza kulifanyia clearance na masuala ya delivery iweze kufika hapa nchini, ila aliacha kule kule alipolinunulia. Baada ya kupona ndo akawa ameagiza liweze kuja. So isemekane kwamba kanunuliwa na mtoto wa kike, na yeye pia ni msanii, kwa na akiba yake binafsi. So kama akiacha, haimaanishi kwamba akistop kufanya kazi akiwa anaumwa ndo mwisho wa kila kitu. So hii hapa ni Planta Media.